Moja kati ya stori kubwa ambayo imepamba moto kwa sasa huku ikionyesha kuwashangaza watu wengi sana kwa sababu jambo lililotokea hakuna mtu ambaye alitarajia kutokea kwa kipindi hiki. Of course labda kipindi kingine huko baadaye sana, lakini kwa sasa imekuwa ni mapema kweli kweli mpaka watu wanajiuliza kwamba huyu bwana ni namna gani, vipi, ama amewachukulia wanawake ni kiumbe dhaifu kiasi gani mpaka yeye afanye chochote kile anachokitaka, kwamba naweza nikakuchukua nikakuingiza ndani ukakaa siku mbili nikakuondoa nikamweka mtu mwingine. Wengi sana walikuwa wanafikiri pengine sababu ipo kwa hao anaokuwa nao, lakini kwa sasa wengi sana wamesema sababu ama shida kubwa huenda ipo kwa yeye huyu ambaye anafanya hivi vitu. Haiwezekani kila siku shida ikaonekana kwa mtu mmoja tu na mambo mengine kama hayo. Hapa namzungumzia Haji Manara. Haji Manara huyu huyu ambaye unamfahamu wewe, msemaji. Jamani jamani, can you imagine kwamba amevuta jiko lingine? Najua utapata kushangaa kwa sababu ni mwezi wa 4 tu hapo tarehe 20 na ngapi ngapi sijui mwaka huu hapa 2022, Haji Manara tulijuzwa kwamba amemuoa Rubina ambaye alikuwa ni mke wa tatu. Wengi wanafahamu kama Rubina alikuwa ni mke wa pili, lakini Rubina ni mke wa tatu. Na huyu wa sasa hivi ambaye stories zinatamba kweli kweli ni mke wa nne, japokuwa wengine wanasema kwamba ni mke wa tatu. Anyway, ndio utajua haujui. Jambo ambalo watu wengi sana wameshindwa kulielewa ni namna ambavyo huyu Haji Manara anakuwa anaoa kila baada ya muda fulani. Si kwamba anaongeza mke mwingine ndani ya mke yule, hapana, anakuwa anaacha alafu anaingiza mke mwingine. Ni wale wawili tu kule ndo walikuwa kama design fulani hivi, alioa mmoja, mmoja akiwepo, lakini baadaye mmoja akaachia ngazi, mmoja ndo akabakia kutawala. Na nakumbuka siku za hivi karibuni alikuwa na Dida pale kwenye Diva pale kwenye kipindi, akazungumza mengi sana kuhusiana na akathibitisha kuachana na mke wake, huku akisema kwamba kwa sasa ana mke mmoja tu, akamwagia sifa kede kede kwamba ni anajali, hard worker, intelligent na mambo mengine kama hayo. Bila shaka alikuwa anamzungumzia huyu ambaye alikuwa bado hajawa mke rasmi, ila siku ya jana ama usiku wa jana ndio mambo yakawa mambo. Picha, video kadha wa kadha zikachafua hali ya hewa huko Instagram zikimuonyesha yeye Haji Manara amefunga ndoa. Na mara baada ya muda mchache kupita, Haji Manara akathibitisha kupitia kwenye Instagram page yake kwamba ni kweli hilo jambo amelifanya. Amemuoa binti fulani hivi ambaye tulikuwa tunamfahamu kama personal assistant wake, yani kama msaidizi wake wa kazi. Na hata wiki halijakata, of course hata kama wiki mbili sidhani kama zimekata tangu Manara tumuone akiwa karibu na huyu binti, japokuwa Mange Kimambi alishabutua bomu na kusema kwamba huyo ndiye mchepuko wa Haji Manara ama huyo ndiye girlfriend wa Haji Manara. Alitumia mchepuko kwa sababu alikuwa anajua pengine bado yupo na yule mke wake mwingine, kumbe tayari walishaachana, na ndio maana alikuwa huru hata kumuonyesha live huyo mwanamke wake wa sasa. Wengi sana wamemsifia, wanasema katika wote ambao Haji Manara aliwahi kuwavuta ndani, huyu ni balaa. Mpaka wengine wanajiuliza hivi amempendea nini huyo Manara? Haangalii historia yake huko nyuma kwamba ameacha wangapi, amekuwa na wangapi. Leo hii unaingia na wewe humo ndani. Je, umefuata tu pesa ama kweli kabisa? Kwa sababu unajua mtu ambaye anafuata mapenzi ya dhati kwa mtu huwa ni lazima asumbuliwe sana na past ama background ya huyo mtu, kwamba ilikuwaje, mbona kule ameoa wangapi? Je, mimi kweli nita survive katika hii ndoa ama nitatoboa kweli? Ndio maana Ommy Dimpoz amesema kwamba wanawake mnaolalamika hamjaolewa, namba ya mganga wa Haji ninayo. Yaani anamaanisha hivyo kwamba wale wote ambao mnalalamika huko nje kwamba hamjaolewa, kimepanda kimeshuka, namba ya mganga wa Haji mimi ninayo. Na vitu vingine kama hivyo. Kwa ni jambo ambalo limewasurprise watu. Huyu mwanamke anaitwa Rushaina. Rushaina ni binti mrembo kweli kweli. Na kuna siku Haji Manara aliweza kwenda kuhudhuria bunge. Yes, na alikuwa na huyu Rushaina na akamtambulisha kama msaidizi wake. Lakini siku 6 zilizopita Haji Manara alionekana bungeni, I mean kumradhi, alionekana maeneo ya mbuga za wanyama akiwa na huyu mwanamke. Walikuwa wamevaa kama sare sare hivi.
Na alimtambulisha kama personal assistant, kwamba with my personal assistant Rushaina. Kwa ndo hivyo alimtambulisha hivyo, na Rushaina amekuwa akicomment kwenye posti za Bugatti ama za Manara bila wasiwasi yoyote. Jamani, mke wa tatu alimuoa mwezi wa 4, leo hii mwezi wa 9 tunazungumzia, ina maana kaa ndani ya miaka miwili ameshaoa tayari wake wanne, kitu kama iko, kama sio watatu, huyu Haji Manara. Sasa wote hawa wanaoachika itakuwaje? Na kitu ambacho kimeshangaza wengi ni namna ambavyo huyu mwanamke pia aliweza kufanyiwa mahojiano siku ya ndoa yao. Yes, akaulizwa kwamba je, kama mumeo atataka kuingiza mke mwingine ama atataka kuoa mke mwingine, je, utaridhia? Yeye akasema inshallah. Yes, ataridhia kwa sababu ana imani. Kwa hiyo aongeze tu hata akitaka kuongeza 10. Watu wakawa na wasiwasi, wanasema huyu huenda hajampenda huyu. Kwa sababu vyovyote vile mtu unayempenda kweli si utakuwa una wivu naye, kwamba yeye aoe tu aoe tu akuingizie wenzake ndani, maana wewe umefuata pesa na si kitu kingine. Haya ndo mambo ambayo yanaendelea. Haji Manara kabla ya haya mambo kutrendi trendi huko, yeye aliweza kushare picha ya girlfriend wake huyu mapema kabisa, yakani kabla ya ishu za harusi nini kuvuja na mambo mengine kama haya, kwa sababu hizi ishu za harusi tumekutana nazo katika peji nyingine, yeye amekuja kuthibitisha baadaye kabisa. Aliweza kumposti huyu Rushaina akaandika, kila la kheri bibie, ukapate mume mwenye kujua na mwenye kheri na wewe, inshallah na wewe ukawe mke mwema na umtunze mumeo. Kwa hapa alikuwa anamtakia heri masaa machache kabla ya kufungishwa ndoa. Watu wakawa hawajaelewa kwa sababu kitu ambacho amekizungumza ni kama anamtakia huyu mwanamke heri, kwamba watu wakajua kumbe anaenda kuolewa ama nini, lakini kuna wachache wakaelewa kwamba huyu ndiye anayeolewa ama huyu ndiye girlfriend wake. Lakini kuna siku nyingine aliweza kumposti huyu mwanamke akasema kuna personal assistance na chief assistance. Lakini mara baada ya ndoa yenyewe sasa akaweza kushare posti kadha wa kadha. Kuna hii hapa ambayo aliandika TBT 2018, alitueleza kwamba huyu ambaye amemuoa ni kwamba ni msaidizi wake muda mrefu tangu mwaka 2018 yuko naye. Huyu anasema akasema kwamba Haji Manara TBT 2018, nimesoma comment nyingi zinahoji why umtambulishe hivi sasa msaidizi wako. Wengine wanaenda mbali zaidi kwa anasema kusema sijui nini. Mabibi na mabwana, ulikuwa hujafika muda sahihi wa kumtambulisha, na mkiona hadi nimefanya hivyo mjue heri zimeangaza. Yes, amefanya kazi na mimi since 2018 kama hii picha inavyoongea. Haya, wakurungwa, twende kazi. Kwa pengine alikuwa ni assistant wake kikweli kweli, ila kuwa naye kwenye kimahusiano pengine ndo ameanza siku za hivi karibuni, lakini ukikaa na mwanamke kwa muda mrefu ni lazima tu utapata vya kumtamani. Sasa baada ya ndoa, Haji Manara ameandikaje? Ameweza kumposti picha ya huyu mwanamke wake ama picha ya ndoa yake sasa, ama jambo halisi lenyewe lenyewe. Haji sasa akatuthibitishia kwamba ni kweli amefunga ndoa na huyo Rushaina. Akaandika hasbuna Allah. Jamani, mnisamee siwezi kuyasoma haya maneno, nisije nikayakosea, kwa bora hata niache, lakini hapa ni kama anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kulikamilisha hili jambo. Then akamalizia kwa kusema kwa sasa mke wangu anafahamika kama Rush Bugatti. Yani amebadilisha jina kwa sababu mara ya kwanza mwanamke huyu kwenye Instagram alikuwa anafahamika kama Rushaina. Lakini sasa hivi kwa kuwa ameshakuwa mke wa Manara na jina ameshalibadilisha, anasema anafahamika kama Rush Bugatti. Mambo hayo jamani. Okay, Rush Bugatti ndo hivyo kwa sasa ni mke halali kabisa wake Manara. Alikuwa ni kama personal assistant, nasi tulikuwa tunajua kwamba ni msaidizi wake. Sasa usaidizi huo ni kweli ulikuwa wa kazi ama walikuwa na mahusiano ya chini chini? Sasa hivi wameamua kuyaweka wazi mara tu baada ya yeye mwenyewe kuthibitisha kwamba ameshaachana na yule mke ambaye alimuoa kwa kipindi kifupi kilichopita. Comment ni nyingi sana kuhusiana na hili jambo. Wengi sana wamecomment hapa, lakini comment za wengi ni kama wanamsema hivi huyu Bugatti ama wanamsema Manara kwa kitu ambacho kinaonekana, lakini pia ni kama wanawake pia wanakuwa wanajidhalilisha, kwa sababu hapa inaonekana kabisa kwamba mwanamke huyu amemfuata Bugatti kwa sababu ya pesa.
Na si kwamba kuna mapenzi hapo hapa ama kuna nini. Lakini wengine wanasema kwamba ukiona hivyo basi tatizo lipo kwa Manara. Haiwezekani mke wa kwanza aondoke, mke wa pili aondoke, mke wa tatu aondoke, unaingiza tena mke mwingine huyo hapa, ama unaoa mke mwingine huyo hapo. Ni jambo ambalo watu wameshaanza kuwa na wasiwasi nalo. Japokuwa yeye kwenye ile interview yake na Diva alisema kwamba mtu anapoondoka, kama unapoachana na mtu, jua kwamba kuna issue za negative, means kuna vitu ambavyo yani hivyo ni kama alikuwa anamaanisha kwamba wale ndo walikuwa wana makosa. Yes, kuna vitu walikuwa havielewi kutoka kwao na ndo maana akafanya hiko ambacho amekifanya. Anyway, drop comment yako hapo kama unamwaga makopa, kama unamwaga manini, wewe weka tu hapo kama umefurahishwa na jambo hili, ili tujue kwa sasa una vibe gani kuhusiana na hili. Drop comment yako kama kumtakia heri katika hili jambo or what, lakini usisahau kutufuatilia kwa karibu zaidi kwa kusubscribe. Mary Joseph nikuta.